Katika ibada ambayo ina umuhimu mkubwa, ni umuhimu wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema alhajjul mabrur, alhajjul mabrur wa mabrur, yani bimaana anasema kama yani hija yenye kukubalika haina malipo isipokuwa ni janna, yani ni pepo.
Janna.
Lakini Allah tabaraka taala akaendelea kwa kusema ndani ya Qur'an, akaambia alipoamri pale Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, na amri hii imekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq, watangazie watu ibada ya hija, watakujia hao watu kutoka sehemu tofauti, lakini sio watakujia kutoka sehemu tofauti, watakujia na vipando ambao vimechoka vile vipando vyao. Wengine watakujia na ngamia, wengine farasi, sehemu tofauti tofauti. Lakini alhamdulillah, kutokana na teknolojia iliyokuja sasa hivi tunatumia usafiri wa ndege kwa alhamdulillah. Na watu wanakuja nini? Wanakwenda kufuata, wanakwenda kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Nini lengo la kwenda kutekeleza hii ibada ya hija? Sasa akishawatangazia watu, liyashhadu manafi'a lahu, wende wakayashuhudia yale manufaa yao, yale mambo yao mazuri, yale mema yao, yale ambao yale tuseme, yani ule usamehevu wao kwa madhambi waliyofanya, kwa sababu si binadamu tunakosea. Kwa hiyo liyashhadu manafi'a lahu, wende wakashuhudia hayo manufaa yao, na manufaa yao ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wende wakaondoshe dhamira zao, kwa sababu mtu anasema bwana, mimi nikienda kutekeleza ibada ya hija natia yani mimi nadhiri yangu, yani zile nadhiri zao, nadhiri yangu mimi ni kwenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ndo umuhimu mkubwa kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwenda kupata manufaa yetu. Swala la kwenda kutekeleza ibada ya hija ni faradhi, na alhamdulillah, kwa mtu ambaye ana nia thabiti kabisa kwenda kutekeleza hiyo ibada ya hija na akafika kule, asizungumze mazungumzo ya ovyo ama asifanye mambo machafu yaliyokatazwa, yani bimaana basi huyo ni mtu ambaye ana fadhila kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ameweza kuweka katika huu mwezi, yani maalum ibada ya hija ni na mwezi maalum, kama alivyosema alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajju, basi yule mwenye kukusudia kwenda kutekeleza ibada ya hija basi asifanye mambo machafu wala asizungumze maneno ya uongo, basi huyo ni mtu ambaye anapata salama kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Maalum.
Lakini sambamba na hilo, na haipendezi kama utakwenda kutekeleza ibada ya hija una deni, lakini haipendezi kama utakwenda kutekeleza ibada ya hija umemkera jirani yako, haipendezi kama utakwenda kutekeleza ibada ya hija umemwekea mtaro jirani yako na unajua kama ule mtaro kwake yeye unakuwa unamkera, inakuwa haipendezi kwa sababu unaondoka wewe kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini huku unaacha watu nyuma wanakuzungumzia vibaya. Kwa mfano atasema yule anakwenda kutekeleza ibada ya hija, anajiona kama hiyo hija yake ni sahihi, hebu angalia alivyotuwekea mtaro huu, hebu angalia anavyotufanyia. Inakuwa si haipendezi, wala inakuwa hili jambo wanazuoni pamoja na walimu wetu wamesema, wamesisitiza sana, mtu ambaye anakwenda kutekeleza ibada ya hija aangalie sana nyuma yake, angalie watu wake wale wa karibu, lakini angalia familia yake. So unakwenda kutekeleza ibada ya hija, kila mtu anaweza kusema vibaya. Hii itakuwa ni ishara ya kwanza kama wewe ni mtu ambaye umekwenda tu kule kimatembezi, lakini ibada yako itakuwa ina mushkil kidogo.